Bwana, mimi naitwa Stani Geoffrey Mng'ong'o kutoka kwenye kikundi cha Wazalendo kinachojihusisha na masuala ya ujasiriamali kama utengenezaji wa sendo za Kimasai, tunahusika na masuala ya upigaji wa utengenezaji wa sofa, utaziona nje hapo. Pia kuna masuala ya block hayo. Idea kubwa hapo ni kupunguza labda wimbi la watu wasio na ajira mitaani humu. Watu wapate shughuli za kufanya za kujiajiri. Tunanufaika, hela zinapatikana za kujikimu, zinapatikanika hela na ni manufaa yapo. Sapoti ya serikali ni kwenye masuala kama hayo ya kuna mikopo halmashauri huko.
Na nyinyi kama kikundi mlipata?
Ndio tulisha apply hivyo vitu, tupo kwenye process. Nadhani process ni ya mwisho kabisa ya kupata hizo fedha ili tujaribu kutanua sasa wigo, tutajaribu kutanua wigo wa shughuli yetu hapa. Tupate na vijana wengi wa kushughulika na hii shughuli. Saba kama waanzilishi, lakini wanao watendaji wa katika kikundi watendaji wako wengi, maanake zaidi ya 15 20. Wapo wale wadaiwaka, wapo wafanyakazi wa uhakika wa kila siku.
Na ujuzi wenu hasa kwenye kikundi chenu mnalenga nini hasa?
Mimi nadhani ni kusambaza ujuzi kwa watu wengi, wawe na ujuzi, wawe na fani. Ni muhimu fani, maanake kusema subiri watu wasubiri ajira tu hivi hivi inakuwa changamoto. Ni vifaa vya kufanyia kazi labda. Maanake ukipata vifaa bora unaweza ukatoa kitu bora kama kinachotoka nje vile vile. Kiendana na vile. Hiyo si ndio hivyo vifaa tunavyotumia ndio kama unavyoviona. Kwa tunatumia sasa huu tunatumia hii kwa sababu ya kunyosha, kukinyosha kwenye umemaliza kutengeneza sendo kuinyosha. Tunatumia msasa loko tu, tunasema loko lakini ndio unaotusaidia. Unaotusaidia wewe na cherehani pale. Umeona kuna cherehani tukiwa ziwe, yani kuna cherehani za aina kadha wa kadha. Sasa zile una cherehani aina moja tu. Kwa hiyo vitu vyetu lazima visiwe ile quality sana, viwe loko.
Unaona je, kuna umuhimu wote serikali kuhakikisha kusupport vitu vya ndani?
Kuna haja kubwa sana. Vipaji ni vingi sana, watu yani vijana wengi sana wana taaluma za kutosha. Ishi tu ndio vile kwenye utendaji, vifaa vya kutendea kazi. Umeona? Support hiyo kama tuseme support ya serikali kwa yani ilikuwa vijana watu waone, yani watufuate huko watuone tunafanya nini, tuna nini cha ziada. Umeona? Ukiachia mbali masuala ya elimu huko kusoma, watu wamesoma nini? Kuna masuala mengine ambayo vijana wanao mengi. Wana taaluma ndogo ndogo kama hizi hapa. Ni taaluma ambayo ukiwa na vifaa hapa vinavyo vya kujitosheleza hapa, unatoa kitu, yani hata kiatu cha kawaida cha kuvaa mtu hichi unakitengeneza safi tu. Hicho ni vifaa tu.
Mlianzisha kwenye kikundi chenu, mlianza na mtaji wa shilingi ngapi na mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Kwenye kuanza na mtaji manake usemea ule constant ambao tulianza nao labda mwanzo kabisa ni hela ambayo ilikuwa haizidi kama 250,000 hivi, ni hela ndogo tu. Ila kwa kujibanabana, kujikongoja hivyo hivyo, kugusa, kujibanabana, unazidi kupanda mbele, mtaji unazidi kuwa mkubwa kila siku kila siku. Na ni kazi ambayo ina faida kama utaifanya inavyotakiwa na ukapata material ya bei rahisi kidogo, unatengeneza faida kwa muda mchache sana, faida kubwa. Wapo ambao walisupport, wakiwepo wazazi, tukiwepo sisi wenyewe kwa shughuli ndogo ndogo zingine za kujiajiri humo mitaani ndogo ndogo, kujitunza tunza na vihela vidogo vidogo, kununua vifaa. Ishu kubwa ni vifaa. Ishu kubwa ni vifaa. Maanake mtaji huo ni mtaji wa kazi sasa. Ndio kwa nakwambia hapo kama hiyo kama 250,000 haizidi. Huo mtaji wa kazi. Ndio mtaji mkubwa hapo ni vifaa, mashine hizi, cherehani ile pale. Umeona? Kuna mashine nyingi, kuna mikasi, kuna mashine ndogo ndogo za urembo, za kutobolea, yani mashine ziko nyingi sana.
Labda changamoto kubwa sana kwenu hapa ni nini hasa?
Changamoto kwenye kazi hii ni namna ya utendaji wa material kwa sisi tulipo huku.
Inachukua ni kwanza gharama afu na muda wenyewe. Maanake unakuta material tunaagiza labda Moshi. Moshi mpaka mzigo ukafike hapa ni takribani wiki zima. Yaani karibu wiki zima mzigo njiani, ufanyeje ufanyeje, karibu wiki zima. Umeona, kwa hiyo unakosa muda ule tunaokosa. Na yote hiyo ni kwa sababu ya nguvu. Ila ukiwa na nguvu ya kutosha ni kwenda ni yani Moshi, yani kwa mujibu wa kuchukua kwetu material ni kuyafuata mwenyewe na kuyakusanya na kuchukua material mengi yakae hapa yafanye kazi kwa muda mrefu. Ule muda ambao unafanya kazi huko unahangaika material mengine. Sasa kwa sababu ya nguvu ndogo inaleta changamoto sana namna ya ufanyaji wa kazi kwa haraka. Labda tuna wateja wa aina mbili. Ila wateja wakubwa ambao ndo yani ambao hao wateja wa uhakika wakubwa ni Wamasai hao. Wamasai wanaotembeza viatu humo nanili humo mitaani humo, kazi kubwa tunawafanyia sisi. Ingawa wapo na wateja wa madukani. Sasa wa madukani, kinachoangaliwa sana kwa madukani ni ubora wa kazi. Umeona? Ubora wa kazi maana yake yani kuna baadhi ya material ambayo ndio mteja wa dukani ili umshike lazima uwe nayo. Sasa material upatikanaji wake kwa Njombe yetu hii, kwa maeneo yetu haya, unakuta ni process ndefu kweli. Kwa wateja si wakubwa hapa ni Wamasai. Ingawa madukani pia wanachukua.
Mmejipangeje 2022 kuhakikisha mnatanua wigo wa biashara yenu?
Kwa mwaka huu nadhani hapa ofisi ndogo hii tumetanua ofisi kwanza namba moja. Tunakarabati ofisi moja ya nyuma hapo kwa sababu ya kazi zote tatu zifanyike eneo moja. Umeona? Na tunajua kwa itakapokamilika ile pale, sio waongo kwa mheshimiwa diwani wa kata yetu hapa, anajaribu kwa namna yoyote ile kusapoti vijana, sio sisi tu, vijana wengi. Umeona? Na sisi ni mojawapo wa watu ambao tulimfuata na kumweleza hali yetu halisi na akatuonyesha njia ya kufanya, tufanye hivi, tufanye hivi, tufike mahali fulani. Tunashukuru tuko hatua nzuri ya maelekezo ya nani? Ya yeye diwani.
Kwa majina naitwa Godwin Luiva. Niseme ni mjasiriamali mfanyaji wa hizi shughuli. Kundi nafikiri ni vile tunavyopigiwa simu na mabosi wenyewe, kwa sababu hizi kazi zinahitaji connection. Wale watu wako, basi ukifanya vizuri kazi sehemu ndo vile upataji wako wa riziki. Kwa hiyo hamna kikundi, si kwamba labda kina yani tuseme hakina uhakika sana kwamba kinaweza yetu tunafanya kupigiwa simu na mabosi. Kwa hiyo tukifanya kazi vizuri na yule bosi mwingine akamwambia bosi mwingine kwamba bwana, watu fulani walinifanyia kazi, ndo tunatangazika jina hivyo, lakini kiukweli kikundi chetu kinaishi kwa mtindo huu.
Okay, uitikio wako ni upi kwa vijana ambao hawana ajira na wako mtaani?
Nafikiri kiukweli wasichague kazi, kwa sababu ili mradi iwe inakulipa, kwa sababu kazi, mimi nasema kazi iwe inakulipa, ili mradi isiwe haramu, isiwe labda wizi au kufanya matukio ya kiharifu, hilo sio jambo jema sana. Lakini kama inakulipa unapata zako riziki, unaweza kulipa pango, kwa sababu si kwamba labda upate hela nyingi labda uweze kununua uwanja huko utafika, lakini inakuwa taratibu taratibu kidogo.
Kwa jina naitwa Daudi Valentino Kibue. Changamoto ya kikundi chetu kwamba ni kuhusu oda, yani wateja ndio wanayefanya kutupa oda, kutupa kazi. Kwa wakiona kazi nzuri kwa mtu mwingine, basi ndio tunapata kazi. Kama hivi tu hapo tunafanyia kazi, kwa mtu akija kuona tofali ile ni nzuri, anatutafuta, anatoa namba yetu, anatutafuta, tunaenda kumpigia kazi. Kwa ofisi tulikuwa tuna ofisi kule Kao Shiruji, ila kwa saizi tunafyatua kwa oda. Changamoto kubwa ni kuhusu mashine. Mashine kwa sababu mashine tunakodi kwa siku 10,000. Kwa hiyo laiti tungekuwa tumepata mashine ya kwetu, kwa sababu mabosi wengine kulipa kwa siku 10,000 wanasema ni kubwa. Kwa hiyo laiti ningekuwa tuna mashine yetu, kwa hata mabosi wenyewe wangekuwa wanalipa kwa 5,000 at least ingekuwa afadhali.
Mimi kwa majina naitwa Ruben Mng'ong'o. Changamoto namba moja ni nguvu ya kifedha. Tuna watu wengi lakini mtaji tulionao ni sawa. Kitu cha msingi serikali ambacho ingefanya, cha kwanza, serikali huwa inadai kwamba ina mikopo ile ya vijana, kwamba endapo sehemu yote labda vijana mjishughulisha na kitu fulani waweze kuwasaidia kutatua changamoto yenu. Lakini sisi tushafanya kitu kama hicho na mpaka saizi tupo hatua nzuri.
Na naamini serikali itatusaidia, itatusapoti kwa kiasi kikubwa.